Wako vipi? Lakini leo hii wamekuja kuingizwa under 20 watu wanalalamika. Wataonekana vipi wale? Mechi hizi ndo ya.
Namna ambavyo umemsikia jamaa wako ambaye amepita, namna ambavyo alikuwa analalamika uchezaji wa timu sio ule ambao unahitajika, akipeleka lawama kwa uongozi kwamba umeshindwa kutimiza matakwa ya kocha, hawana striker, haamini katika mastriker waliopo Simba. Wewe unaonaje hiyo?
Hiyo sio kweli. Kwani Phili sio striker, sio mzuri? Phili sio mzuri, Phili ni mzuri.
Maana inabidi ujibu hoja kulingana na alichokizungumza yeye.
Iko hivi, ndio nasema hivi, kuna ushabiki afu kuna upenzi. Hivyo vitu hivyo tofauti, sawa eh? Ila ukiwa mshabiki kwamba yeye mradi mshabiki tu, sawa eh? Yaani kwamba wewe unahitaji matokeo tu, matokeo tu, sawa eh? Iwe kwenye ligi nataka matokeo. Iwe si klabu bingwa nataka matokeo. Iwe Mapinduzi nataka matokeo. Hiyo si wapi nataka matokeo. Huo unakuwa sasa ni ushabiki. Sawa, huo unashabiki na upenzi ndani yake. Sawa eh? Kikosi kimecheza vizuri, si umeelewa? Yaani kucheza timu imecheza. Na hata kama matokeo pia kwenye michezo kuna vitu hivi viwili ama vitatu. Kuna kufungwa, kuna draw, kuna kushinda. Umeelewa? Kwa hiyo sio kwamba ukifungwa basi kwamba uongozi mbaya, ukishinda uongozi mzuri, wachezaji wazuri. Huyo nani Dejan Glivačević, sawa eh? Kwamba sawa ni uwezo tunauona jinsi ulivyo, tunasema kwamba mbovu, lakini akishinda watu wanapiga makofi, sawa, na mzuri mzuri kweli kweli. Juzi tumetoka kucheza nani ile game na nani tulicheza, alishinda moja na Kagera, alishinda goli moja, si ndio eh? Kila mtu akapiga makofi akasema jana bwana kweli mwanangu hatujapigwa, mchezaji mzuri sana. Sasa tubadilike basi wana Simba, tubadilike.
Kwa namna sasa ulivyotazama kikosi chenu kwa kipindi chote ligi imeanza, lakini mmepata mapumziko haya kupisha timu ya taifa. Timu imekuwa na michezo ya kirafiki na bahati nzuri imekuwa wazi na mmeshuhudia kiwango cha timu yenu. Mlikuwa kwenye michuano kwenye mchezo wa ngao mmepoteza. Mpo kwenye vita sasa ya ligi, lakini pia FA, bila kusahau klabu bingwa. Unaonaje sasa kwa kiwango cha timu yenu, mashindano haya yaliyosalia, unaiweka wapi timu yenu?
Kwanza nicheke kidogo, unajua kwa nini? Mpaka dakika hii hapa, sawa eh? Hebu angalia kwamba sisi tuko nafasi ya ngapi. Alafu timu hiyo unasema mbovu, sawa eh? Umeelewa eh? Sikiliza, timu hiyo unasema mbovu, sawa eh? Mchezo wa kwanza tumeshinda goli 3. Watu wanasema nani uongozi mbovu, timu mbovu. Goli hizo 3 mchezo wa kwanza, si ndio? Alafu wa pili ngapi zilikuwa? Goli mbili, goli mbili. Tuna goli ngapi? Goli 5. Sawa eh? Goli ngapi? 5. Mimi na imani umesikia hata mchezo wa KMC, mimi yaani sikufichi, nawaambia kwa mchezo wa KMC hiyo kesho kutwa zimepungua goli 3. Yaani hatuna goli moja moja sasa hivi kwenye ligi. Sisi tumeelewana eh? Hatuna goli hizo. Sawa? Alafu kingine wachezaji tumetoka kucheza nani Sudani kule. Sawa eh? Tumepata majeraha ujue sasa sisi chini ya watano ujue. Sawa eh? Otara ameumia na nini spray ile, sawa, amemwagia na spray kama tumeona. Kwa michezo kama hii hata pia wachezaji ambao tunacheza nao pia wengine unakuta hata anatumwa pia na wapinzani kutubomoa bomoa ili wachezaji wetu wa injury, ndio hivyo.
Bwana upinzani hao.
Iko hivyo, inajulikana.
Wanahujumu. Wapinzani wanahujumu.
Inajulikana.
Sasa itakuwa wapinzani wapya wa kimataifa au hapa hapa ndani hao?
Ah, wao hawajui kama ndani babu.
Wa ndani?
Wao hawajui kama wapinzani wa ndani.
Wa nani?
Hawajui kama wapinzani wa ndani.
Ndio wanawahujumu hao.
Unalijua hilo.
Wanawatuma.
Unalijua hilo.
Bwana poa mwanangu.
Unalijua hilo, poa fresh.
Poa poa.